Vikali mwenzake wa Pokot Kusini David Pkosing kwa kile alichokitaja kama njama ya kusambaratisha chama cha UDA eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Haya yanajiri baada ya Pkosing, ambaye anaegemea mrengo wa upinzani, kudokeza wiki iliyopita kuwa yeyote anaweza kujiunga na chama hicho tawala kwani ni chama kinachozingatia demokrasia. Lochakapong akionekana kughadhabishwa amemwonya Pkosing huku akimtaka Rais William Ruto kuwa makini na viongozi wa upinzani wanaotaka kujiunga na chama cha UDA.
Nilisikia rafiki yangu juzi moja hapa jana, mjumbe mwenzangu rafiki yangu kutoka Pokot South anasema tulienda pale Ikulu tukakutana na rais. Ni kweli tulienda pale na tukaenda kama viongozi wa West Pokot pale, na wakati tulikuwa pale kwanza yeye alisema ati alienda pale kutubu, lakini tumemwambia kutubu bado tutachunguza mambo yako. Hata rais alimuuliza, wewe unataka kushindana na mimi? Wewe ni mtu ya Azimio. Na juzi tu aje potea kwa akili za watu kwamba juzi tu hapa yeye alikuwa amesema kwamba yeye ataongoza mambo ya collection of signatures ndio tutoe hii serikali. Tutakubaliana na jibu kama huyo, kwa sababu hiyo ni si kitambo, ni jana. Alafu leo sasa amesema sasa mimi niko ndani ndani ya wapi? So lazima tuanze kuchunguza vizuri, tuangalie kwamba kama amesema ukweli ama ako na nia nyingine fiche. Kwa sababu unajua kuna wengine wako na tabia ambayo kazi yao ni kuingia kwa chama za watu na kukuja kubomoa na kutoroka. So lazima pia tuchunguze kabisa, tuangalie kwamba kama ni kweli ameamua kukuja ama tu ako na lengo lingine. Na ndio tumesema kuja polepole, tuanze kukuangalia vizuri na tuone. Mimi nataka niseme ya kwamba kwa watu wetu wa UDA katika hii kaunti ya West Pokot wasipotoshwe na watu ambao hawakuamini katika chama hii. Hiyo ndio nataka niwasihi tu, mimi kama coordinator ya viongozi wa UDA katika kaunti hii, mimi nataka niwaeleze ya kwamba viongozi wako imara na hii chama tutapanga na tutapangana. Hii mambo ya wengine kuja kusema ati wao watakuja kupanga hii chama, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo haiwezekani. Kama tuko haitawezekana, sisi ndio tutapanga hii chama.